The Bantu, The Bantu.
Asante sana wenzangu ambao mko studio kwa kuweza kuniunga hapa kwenye wakati huu wa 911. Moja kwa moja tuko hapa na tumekuja kumtembelea mbunge wa viti maalum kutoka katika mkoa wa Mbeya, na hapa namzungumzia Mheshimiwa Suma FYANDOMO. Yeye tutazungumza naye mengi hapa katika nafasi yake ya ubunge wa viti maalum katika mkoa wa Mbeya. Yeye pia ameyafanya na anajivunia kuyafanya, lakini pia tutazungumza kidogo kwa ile miradi ambayo ameweza kuifanya kupitia taasisi ambayo kimsingi pia anaisimamia vile vile. Na nikwambie tu ya kwamba tumemfuata hapa ili kuweza kuyajua haya. Tunakwenda kwenye mwaka wa uchaguzi pia, nini mikakati yake kama ataendelea kupata nafasi hii? Je, atataka kuingia kwenye kinyang'anyiro ama ataendelea kuona namna gani atabaki kwenye nafasi yake hii ya viti maalum? Karibu sana. Mimi naitwa Jackson Sekete. Mheshimiwa, karibu kwenye mazungumzo yetu kwa wakati huu. Kwanza pole na majukumu na hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Tuanzie hapa tunaposema tuko na mheshimiwa mbunge wa viti maalum kutoka Mbeya. Jukumu lako kubwa katika hii nafasi ni lipi?
Asante ndugu mwandishi. Kwa mimi kama ulivyonitambulisha, Suma Ikenda FYANDOMO, mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Mbeya. Jukumu langu kubwa ambalo natakiwa kulisimamia ni kwa ajili ya wanawake, watoto, wazee, vijana kwa ujumla. Kama mama mzazi, hawa vijana ni watoto wetu. Kwa hiyo si vyema kabisa kuwaweka mbali na sisi wazazi. Kama ulivyoongelea hapa, nina mtazamo mkubwa. Kwanza kabla ya yote, kipindi mimi naingia kugombea nafasi hii ya ubunge, nilikuwa ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji kwenye wilaya yangu kwa miaka mingi sana, karibu miaka 15. Lakini nilikuwa nikitazama katika wilaya ya kwetu, maana nilikuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya ya UWT. Hatukuwa na mradi wowote ambao ni mama ambao unaweza ukaingiza kipato ili UWT wilaya isimame yenyewe kwa mikono yake. Hata ikitokea tunapata wageni wanatoka mkoani, inabidi tujichange change kama kamati ya utekelezaji, lakini wanatoka taifa inabidi tujichange change. Lakini tungekuwa tuko na mradi mama, hakuna sababu ya kuanza kujichanga changa. Tungekuwa tunachukua tu pale alafu tunaendelea na kazi. Sasa niliomba Mungu sana, pindi Mwenyezi Mungu atakaporuhusu nikapata nafasi, kitu ambacho nategemea nikifanye ni kuweka miradi mama kwenye kila wilaya ya mkoa wa Mbeya, ambapo hiyo miradi inakwenda kusaidia UWT tusiwe tegemezi. Nikisema tulikuwa tukijipapasa kwenye mifuko yetu, bado ilikuwa haikidhi. Kwa tunaanza kusumbua, tunaandika barua kuomba, mimi unaweza kumwandikia, si mkurugenzi wa halmashauri, si nani, naandikia huku na kule. Niliona ni usumbufu, tunasumbua watu. Lakini UWT ikisimama yenyewe kama yenyewe, mambo yataenda. Na nadhani uliwahi kusikia, ndio maana Mwenyezi Mungu alivyokuwa amenijalia, kwa sababu lengo langu kubwa ni kuweka mradi mama. Mungu akanisaidia, nilikuwa nimesajili foundation ya kwangu ambayo inaitwa Suma Ikenda Foundation. Kwenye hiyo Suma Ikenda Foundation ninamuomba sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ninataka kutegemea makubwa sana kutokana na hiyo foundation. Lakini cha kwanza ambacho nilikuwa nimeanza nacho, niliamua kununua mashine 12 ambao naweza kusema ni seti 6. Mashine hizo ni za kukoboa mahindi na kusaga sembe ili kupaki sembe. Hizo mashine kwa mtazamo wangu mimi nikaona ni mradi mzuri.
Zikifungwa kwa kila wilaya, basi kila wilaya ya UWT itajitegemea, itasimama na mikono yake yenyewe. Na kufunga hizo mashine sijategemea sana kwamba tutakuwa tukisubiri mtu mmoja mmoja huyu wa kukoboa mahindi na kusaga. Hapana. Niliona hiyo ni sawa, watakuwepo, lakini sio walengwa sana. Nataka kufanya biashara kwa maana wakikoboa sembe, maana baada ya kumalizia kufunika ukingoni wa kumalizia kufunga hizo mashine, baada ya hapo nilisema nitatoa na mtaji wa mahindi debe 10 10 kila wilaya, lakini Mungu akinijalia naweza nikatoa hata zaidi ya hapo, lakini kwa kuanzia ni hapo, ili tukikoboa mahindi tukisaga tunapaki sembe na sembe hiyo, maana natambua kabisa kwamba wanawake, kwa sababu mama naweza kusema ni nguzo ya familia. Baba ni kichwa cha familia, lakini mama ni nguzo ya familia. Sijai kuona mtoto anatoka shule au mtoto ana njaa inamuuma anaanza kusema baba njaa inaniuma. Akitoka shule anasema mama njaa inaniuma. Kwa hiyo nikatamani pia hata kuwatafutia nafasi za kusupply sembe kwenye mashule, kwa sababu kwa asilimia kubwa kila wilaya kunakuwa na shule ya sekondari ambayo ina boarding. Kwa hiyo tukiwaombea hapo angalau wapate tu katika masupplier na wao wapate kazi ya kusupply sembe tu. Wakipata hiyo itakuwa inaleta mzunguko mzuri ambayo itawakwamua sana tu, itakwamua UWT kila wilaya. Kwa hivyo wakija kusimama na miguu yao najua itasonga sana. Kwa hivyo nina ndoto kubwa sana pia kuendeleza na mengine na mengine ambayo Mwenyezi Mungu atakayonijalia. Baada ya hapa tukishafunga, tukishakamilisha kufunga, tumeanza kazi, tutaangalia mambo yanavyoendelea.
Unaonekana kutamani kuwasaidia wanawake ambako ndiko ulikotokea huko na kufahamika zaidi na hata kupata nafasi hii ambayo umekuwa mbunge wa viti maalum. Kuna mengine yepi ambayo tukiyatazama unasema haya kwa kipindi hiki ambacho tunakwenda kuelekea uchaguzi mkuu 2025 unajivunia kama mbunge wa viti maalum kutoka Mbeya umeyafanya, ukiacha haya ambayo umetoka kuyazungumza? Mengine ni yapi ambayo unaweza ukajivunia ukasema haya sasa hata nisipopata nafasi ya kurudi basi jina langu la Mheshimiwa Suma litabaki hapa Mbeya?
Asante ndugu mwandishi. Kwanza kabisa sifikirii kutokurudi jina langu hata mara moja, kwa sababu unajua ukitaka kufanya kitu usifanye kwa kuhofu. Cha kwanza unamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, kwamba Mwenyezi Mungu, mimi ninakuomba jambo hili ili liweze kufanikiwa, na Mwenyezi Mungu ananyosha mkono, anabariki, linakwenda kufanikiwa kulingana na vile imani yako ya moyo inakwambia nini na vile upo na Mungu wako. Kwa hiyo nategemea sana wanawake wa mkoa wa Mbeya. Cha kwanza kabisa ninawapenda na ninawaheshimu sana, kwa sababu wamenipa heshima kubwa hii, na kwa wao kwa kunipa heshima hii niliyo nayo, ninaamini hawataniacha, wataendelea kunipa heshima kulingana na kazi ninavyofanya na wao wanawake. Mbali na hayo tuliokuwa tukitoka kuyaongelea hapa, unajua serikali inafanya mambo mengi makubwa mazuri sana, lakini serikali haitakiwi tu kuiegamia yenyewe, kila kitu ifanye yenyewe, kila kitu. Okay, inajenga sana vituo vya afya, dispensaries, lakini wakati fulani kuna vifaa vidogo vidogo vinakwama. Kwa mfano, unaweza kukuta kuna kituo cha afya kwa ajili mama anapokwenda kujifungua, kuna vitanda vya kujifungulia wanawake vimeferi. Nimenunua vitanda, nilipeleka vitanda kwenye hospitali, lakini sitaki kuishia hapo. Nataka nifanye mwendelezo kwa wilaya zote za mkoa wa Mbeya. Ninunue vitanda napeleka, lakini pia kuna uhitaji wa mashuka, nilinunua, nimepeleka kwenye hospitali. Nataka iwe ni endelevu kwa ajili ya kusapoti juhudi ya serikali, hasa serikali hii ya awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni maana mama yetu huyu anajitahidi kweli kweli, anafanya kazi nzuri. Hapendi kwanza Mtanzania yoyote apate shida, awe na matatizo.
Yani apungukiwe. Anapenda kuona kila Mtanzania anakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tunapenda kuunga juhudi zake, tunashika humo. Kwa hiyo huwa naenda mahospitalini, napeleka, unajua kwenye wodi za wanawake kuna mahitaji mengi. Yaani mahitaji ya wanawake si vizuri sana nikayatamka, maana ni ya sisi wanamama. Unavyokuwa unatoka kujifungua unatakiwa ujisitiri vipi? Vitu kama hivyo nimekuwa nikipita kwenda huko.
Tukitazama wanawake wa Mbeya ambao kimsingi umekuwa ukiwazungumzia sana katika mikutano yako na umekuwa ukiwashukuru sana kwa yale ambao wameyafanya, hata wewe kuwa mbunge wa viti maalum, lakini kuna changamoto ilipita katikati hapa kwa baadhi ya wanawake kupata mikopo kule Mbeya, na ilikuwa kwa sababu ya riba kuwa kubwa. Hili umepambana nalo vipi kama mbunge wa viti maalum ambaye unawasaidia sana wanawake kuona katika hizi halmashauri mikopo inavyotoka iweze kuwasaidia zaidi wakina mama, ili hata nyie ambao mnapambana huku nje msipate shida sana ya kuwapambania hawa wanawake? Mmefikia wapi kwa sasa kwa kuwasaidia hawa wanawake wa Mbeya?
Ya kwanza kabisa, serikali ina nia njema sana na ina mpango mzuri sana na jamii kwa ujumla, kwa sababu katika mapato ya ndani ya halmashauri kuna 10% ya mapato yale, 4% kwa ajili ya wanawake, 4% kwa ajili ya vijana na 2% ni kwa ajili ya watu wenye uhitaji maalum, kwa maana hao ndugu zetu walemavu. Hiyo pesa ilikuwa ikitolewa halmashauri, lakini katika kutolewa ufuatiliaji wake ulikuwa ni mdogo sana, kwa sababu mpaka ile mwaka jana kulikuwa na fedha nyingi sana nchi nzima, zaidi ya bilioni 47 zimekopeshwa na hazijakusanywa. Sasa serikali kaona tufanye nini? Kwa hiyo ikaona hili jambo badala ya kwenda kuchukuliwa hizi fedha halmashauri, basi wakafanya utaratibu ili angalau sasa zirudi wakaandikishwe benki ili wanatoa kule. Kumbuka kwamba hiyo pesa 10% hakuna riba. Yaani ukikopeshwa milioni 5 unatakiwa urudishe milioni 5 ili na wengine wanufaike kulingana na hiyo. Kwa sababu ukipewa umewezeshwa, fanya kwa Mungu, yani kwa namna Mungu amekujalia. Alafu na wewe ukipeleka pale na mwingine apewe ili afanye. Lakini wapo waaminifu wanarudishwa kwa wakati, lakini wapo ambao sio waaminifu. Yaani ukiangalia jinsi ambavyo fedha zinakuwa zinapotea mpaka sasa hivi, mimi pale bungeni ni mjumbe wa kamati ya laki. Tukiangalia kwenye halmashauri zilizo nyingi, yeah? Zilizo nyingi unakuta kuna fedha wamekopesha vikundi kiasi cha shilingi milioni 500. Haya, hicho kikundi kiko wapi? Wanasema havijulikani. Zilikopeshwa vikundi ambavyo havijulikani viko wapi. Unaona? Sasa unajiuliza zilikuwa zinatoa wapi hizo pesa? Kwenye mawe. Sina maana kulikuwa na watu wanatakiwa wasaini hizo pesa. Kwa sababu pamoja na kwamba hazina riba, lakini kuna kusainiana. Kuna kuwekeana utaratibu juu ya hizo pesa mpaka signatures zinakuwepo. Lakini vikundi, yani hiyo mambo, yani halmashauri nyingi pesa wanakopesha, mara utakuta milioni 400 zimekopeshwa hazijarejeshwa. Lakini ndani ya milioni 400 hiyo utakuta milioni 300 ndio hizo vikundi ni hewa. Mimi naweza kusema ni hewa kwa sababu wanasema havijulikani, nani ajue sasa? Kwa hiyo wakati fulani kuna watendaji ama watumishi wa serikali ambao wanasimamia majukumu yao vizuri, lakini wapo ambao wanaiangusha serikali.
Sasa kwa kule Mbeya hali ikoje kwa hizi halmashauri ambazo zinafanya hivi ili kuwasaidia wanawake? Nakuuliza sana kwenye wanawake kwa sababu huku ndiko ambako umekuwa ukiwazungumza sana. Mbeya ukoje? Wanawake wa vikundi vya wanawake Mbeya wanapata hizi mikopo na urejeshaji wao vipi, uko vizuri? Maana kuna kipindi kulikuwa kwa wakilalamika hivi.
Kwa kweli hilo nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii mkopo nimeongelea wa pesa hizo bilioni 47 nimeongelea kwa ujumla wa nchi nzima. Lakini nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa upande wa mkoa wa Mbeya Sijaona vikundi ambavyo ni hewa. Sana sana wana madeni ambao wameandika kwamba hili vikundi bado hawajarejesha, lakini iko wazi, ni muda tu kwamba sasa hivi au hivyo vikundi vitakuwa tayari kwamba sasa ndo vinarudisha fedha. Hilo namshukuru Mungu. Lakini kwa jambo lingine ambalo umeongelea, kulikuwa na ukamilishaji wa taratibu kwa sababu ilikuwa inahamishwa kutoka halmashauri kwenda benki. Kwa hiyo kulikuwa na process. Kwa hiyo baada ya kukamilika hiyo process, basi kila kitu kitakwenda sawa na wanawake wataendelea kupata mikopo yao kama kawaida, lakini kwa utaratibu. Na yote hii serikali imefanya kwa ajili ya kutokuja kujirudia kwamba fedha zimekopeshwa vikundi hewa ambavyo havipo. Siamini kupitia benki kutakuwa na vikundi hewa, siamini sana.
Mheshimiwa Suma, tunakwenda mwaka 2025 ambako huko tunaamini tutakwenda kwenye uchaguzi mkuu, na mwaka huu 2024 huenda chaguzi za madiwani na zingine zikaanza serikali za mitaa. Una mpango wote wa kuamua kuingia kwenye kinyang'anyiro ama utaenda kwenye kinyang'anyiro hiki cha wanawake kupa nafasi ya kuingia kama mbunge wa viti maalum, ama utakwenda kwenye kinyang'anyiro cha kupambana na wengine watakaoteuliwa kutoka vyama vingine ili kuwa mbunge wa kuchaguliwa?
Nakushukuru sana, swali zuri. Hawa wanawake wamenitoa mbali, wamenipa heshima, wakaniinua, wakanichagua. Sipendi kuwaacha wanawake, napenda kuwa na wanawake wakati wote. Lakini uliniuliza kwamba vitu ambavyo nimewafanyia wanawake. Unajua wanawake ni jeshi kubwa. Katika majukumu niliyoyafanya ambao nategemea nifanye tena, niliwahi kukatia bima kaya 500 ambayo sawa na watu 3,000. Pia niliwakatia bima kwa sababu unajua katika maisha mtaji mkubwa wa mwanadamu ni afya. Yaani bila afya hakuna kitakachoendelea. Kwa hiyo nikaliona hili kiundani kwamba nikate bima kwa ajili ya familia hizi 500. Nikikata familia hizi 500 ni sawa na watu 3,000 ambapo zitapunguza makali, kwa sababu ugonjwa huwa haubishi hodi. Umelala vizuri ukiwa mzima, asubuhi unaamka hujiwezi, lakini unajipapasa unakuta pengine umeamka vibaya, hauna hata shilingi 1,000 2,000 haipo ya kusema utanunua hata Panadol. Lakini ukiwa na bima angalau. Na nilifanya na nategemea nifanye tena hiki kipindi, nategemea nifanye tena, nikate bima zingine kwa ajili ya hizi familia zingine ambazo Mwenyezi Mungu atanijalia ni ngapi, zitabaki hapo 500 ama zitaongezeka. Hayo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, nategemea kufanya hivyo ya. Lakini pia kwenye hii foundation yangu kuna hawa wazee, kundi la wazee. Wazee walio wengi hawana furaha. Wapo wazee ambao wana furaha, wana enjoy maisha yao na uzee wao, lakini kuna familia zingine za wazee hazina furaha. Serikali imefanya kitu kikubwa sana, kwa maana imeweka TASAF. Huu mfuko wa TASAF umelenga kwa ajili ya kuwasaidia wazee. Malalamiko yamekuwa mengi, malalamiko yamekuwa mengi. Utakuta fedha saa zingine zinaweza zisiwaendee walengwa. Huyu mzee anakuwa ameamka asubuhi kulingana na hali yake, yamkini hajaamka vizuri, anaumwa. Okay, serikali imemwambia pesa imetoka akachukue, hana uwezo wa kwenda kuifuata. Kwa maana gani? Anaumwa. Lakini yupo mzee ambaye anaweza kafikiria kwamba kweli ngoja niende nikaifate hii fedha. Umbali wa anakoishi kwenda kuifata hiyo fedha mjini, unaweza kukuta hiyo pesa anatakiwa apewe shilingi 40,000, lakini anakodi pikipiki. Huyo wa pikipiki anamwambia, anasema kwenda 15,000 kurudi 15,000. Unajua ni shilingi ngapi hapo? Ni shilingi 30,000. Kwa hiyo kule atapata shilingi 10,000. Lakini wakati huo huo yupo huyu mzee ambaye sasa hajiwezi, hawezi kwenda mjini, anakwenda anabaki pale nyumbani. Msamaria mwema ambaye ndo mwenyekiti wa serikali za mitaa anaenda kumchukulia, anamsainia, anamletea. Asante Mungu imefika.
Lakini huyu mzee hana mtu wa kumtuma sokoni, hata akapatikana basi asante Mungu awe mwaminifu. Wapo vijana ambao wana hofu ya Mungu, wapo ambao hawana hofu ya Mungu. Anaweza akapita, we bibi yangu, naomba ninunulie sukari pale. Lakini kama amemkuta mtu ambaye si mcha Mungu, atasema oh, asante sana, ataishia na hiyo pesa. Kama amempata mcha Mungu, ataenda kununua sukari, atamletea yule bibi pale ndani. Lakini kumbuka pale ndani hana maji, hana kuni, na hata kama vipo hana uwezo wa kujipikia, hata washe moto hana, anasaidiwaje? Kwa hiyo nina mtazamo sana, Mwenyezi Mungu ninaomba kwenye haya anisimamie na anisaidie. Natamani kuisapoti serikali kwenye upande huu wa wazee, maana nilijaribu kuishauri serikali iwatizame hawa wazee, maana hawa viongozi wa serikali za mitaa wanajua kabisa ni familia ipi, ni mzee yupi ambaye totally hawezi kujisaidia kwa chochote. Hao ndo ninaowalenga sana. Nilishauri serikali kama ina uwezo wa kujenga vituo vya afya, dispensary kila kata, basi ifanye ijenge kila wilaya ijenge hostel kwa ajili ya wazee kabisa ambao wameshindwa kabisa. Na hiyo hostel ikishajengwa, basi ikijengwa hiyo hostel ni kwa ajili ya hao wazee, lakini wanawekewa TV ili na wenyewe waangalie hata dunia inaenda vipi, sababu wazee wapo ambao hawajui dunia inaendaje. Sasa turejeshe furaha ya wazee, lakini unaweza kushangaa kuna wazee wengine hawajui kabisa hata rais wa nchi ni nani, hawajui. Maana atasikia wapi? Hana redio, hana TV, hana chochote. Sasa turejeshe furaha yao, lakini pia kwenye hostel zinaweka tunawekea na manesi, lakini watu wa kuwapikia. Lakini hawa wazee wengine wanakuwa wamechoka, wanaumwa, lakini wakati fulani ni mambo ya njaa na shida mbalimbali, lakini wanaweza kalikava. Unaanza wewe, anza kusuka mikeka, mzee wewe unafanya hivi, chonga hivi, unawawekea una vitu utaratibu, wanaendelea kujishughulisha na maisha yanaenda. Mwisho
Haya mheshimiwa, unataka kuyafanya wewe.
ninatamani ni Mungu akinijalia vile ninavyopanga kwenye taasisi yangu, natamani nianze angalau ni ndoto zangu zitimie, kwamba natamani kujenga hii ndo hostel nimeijenga kwa ajili ya wazee. Kama nimeanza hapa, Mwenyezi Mungu atanipa tena na tena, naweza kufikia nikafanya hata wilaya zote. Ndo ndoto yangu mimi. Kama Mwenyezi Mungu ataniwezesha nitafanya hivyo. Na mawazo marefu sana, na mtazamo mpana sana.
Mheshimiwa Suma, ukiangalia kwenye mkoa wa Mbeya wako wabunge ambao wamechaguliwa, lakini wabunge wa viti maalum ambao wamepata nafasi kupitia wanawake huko, wewe pamoja na mheshimiwa ambaye ni naibu waziri sasa wa maji. Ushirikiano wenu ukoje kuiona Mbeya inafika pale mnapopataka?
Swali zuri sana. Ni kweli mkoa wa Mbeya tupo wabunge wa viti maalum wawili, mimi hapa pamoja na Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi, naibu waziri wa maji, ni mdogo wangu. Ni wote naweza kusema wote tuna ndoto moja. Nikisema ndoto moja kwa sababu hatupendi wanawake wapate shida. Tukimsema mwanamke ni pamoja na vijana, watoto, wazee, watu wenye uhitaji maalum na mengineyo. Nikimuona naye Mheshimiwa injinia naye anafanya ya kwake kwa sehemu ya kwake, nikimuona anafanya vile, basi naona kabisa kwamba ndoto ni moja, kwa sababu na mimi nafanya hivi na yeye anafanya ya kwake mazuri kabisa. Sisi wote tunafanya mazuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Unajua kwenye hii dunia hii hatufanyi kwa kujikweza sisi wenyewe kama wanadamu. Tunataka tufanye mazuri kwa ajili ya wananchi, lakini yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Lakini hapa hapa nisije nikasahau, umeniuliza kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni kweli. Kwenye hizi uchaguzi za serikali za mitaa ninatamani sana sana, na najua si muda mrefu napata muda ili niende kwenye mikutano niwahamasishe wananchi wajue haki yao ya msingi wa kuchagua watu sahihi. Maana serikali yetu hii ni ya Chama cha Mapinduzi. Nikiongelea Chama cha Mapinduzi, Ninaongelea Chama cha Mapinduzi ni cha kijani. Kijani ni amani tupu. Lakini kwa nini tunasema Chama cha Mapinduzi? Tunaangalia namna ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan jinsi mwenyewe alivyo na msukumo na Watanzania wake na wananchi wake anavyowapenda, anashusha fedha nyingi kweli za maendeleo. Fedha za maendeleo ukienda TARURA upande wa TARURA haijapata kutokea fedha zinavyokwenda kwa ajili ya kurekebisha barabara za hapa na pale, madaraja na nini, kuhakikisha wananchi wake hawasumbuki sana. Lakini ukienda mambo ya hospitali kwenye afya, Afya ndio hiyo, vituo vya afya, dispensary, hospitali zenyewe, ameleta vipimo vya hali ya juu sana. Ukienda upande wa elimu, bado Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya vizuri sana. Kwa hiyo natamani sana kwenda kufanya mikutano kuwakumbusha watu kwanza wanatakiwa wachague chama tawala ambacho kipo madarakani, lakini kina mikakati mingine mbele ambao ni mwendelezo, ambapo Chama cha Mapinduzi kina kwa nia njema yake hiyo ni kwa ajili ya kumuona Mtanzania anatoka kwenye hatua hii kuelekea hatua nyingine, anatoka hapa alipo lakini kuendelea hatua nyingine.
Wananchi, tukiwa tunakwenda kumalizia mazungumzo yetu, Mheshimiwa Suma, wananchi wamekuwa na malalamiko wakati mwingine pale ambapo mbunge anapokuwa anawafanyia yale mambo mazuri kama ambayo unafanya wewe kwa hivi sasa, lakini anapopata nafasi ya juu zaidi huwa baadhi wanalalamika, viongozi wao wanasahau. Ikatokea mwaka 2025 mama akapita kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akaona jina lako akakuteua kwenye nafasi ya uwaziri hivi ama naibu waziri kama ambavyo amefanya kwa mwenzako kwa engineer ambaye ni naibu waziri wa maji. Haya ambayo umeyaahidi kuwafanyia wanawake wazee wa mkoa wa Mbeya utayatekeleza kama ilivyo, ama na wewe utakuwa kwenye minong'ono ya wale ambao wamepata nafasi na kusahau yale ambayo waliyataja wakati wakiwa wabunge?
Asante sana ndugu mwandishi. Kikweli sijisifii, ila nina hofu ya Mungu sana. Hii dhamira ya moyo wangu nimemuomba Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu sana, na ninamuomba katika vitu ninavyomuomba Mwenyezi Mungu. Nikiamka asubuhi ninavyomshukuru kwa kuniamsha salama, siachi kumuomba Mwenyezi Mungu anipe hekima na busara kusimamia ndoto zangu, yale niliyoyapanga ndani ya moyo wangu, kuwafanyia wanawake, kuwafanyia hawa Watanzania wa ndani ya mkoa wa Mbeya, ili niweze kuyakamilisha. Kwa hiyo siwezi kuwasahau wanawake wangu hawa. Kama kuna mahali nimeongelea wa vijana, siwezi kuwasahau, lakini pia wazee ninaheshimu sana, maana sisi wote tunaelekea huko huko, sisi ni wazee watarajiwa. Sasa tusipowajali hawa, tusipowaheshimu hawa, tutakosa baraka. Kwa hivyo napenda sana kusimamia yale mambo ambayo nimemwomba Mwenyezi Mungu kuyafanya, na ninaomba Mwenyezi Mungu anipe kibali yakaweze kutimia. Lakini kubwa zaidi kama ulivyosema kuhusu kwenye uchaguzi wa 2025, unavyofanya jambo ama unavyo, maana binafsi mimi sipendi kufanya kitu bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Ninapofanya kitu lazima nimshirikishe Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, ninaomba hili, kwa sababu ninaomba kwa Mungu wangu. Mungu ni mwaminifu. Ukimwomba mkate anakupa mkate. Sijawahi kusikia mtu anaomba mkate kwa Mwenyezi Mungu anaenda kupewa jiwe, au anaomba samaki akapewa nyoka. Mwenyezi Mungu anampa mtu kila hitaji la moyo wake. Kwa hiyo ninawapenda wanawake wangu wa mkoa wa Mbeya, na wao wananipenda sana sana, wananipenda. Kwa sababu naongea kwa nini kama wananipenda sana? Ni kwa sababu wamenifikisha hapa nilipo. Wangekuwa hawanipendi wasingenifikisha hapa nilipo.
Mimi ninawapenda sana na wao wananipenda sana, lakini mimi nina ndoto kubwa sana na hawa wanawake. Mengine siwezi kusema, lakini namtegemea Mwenyezi Mungu.
Mazungumzo yetu mheshimiwa hapa, labda Mtanzania anayekutazama hivi sasa, mwana Mbeya, atarajie nini kutoka kwako tunapoenda kwenye uchaguzi sasa?
Unamaanisha uchaguzi wa 2000
Na 25, yes, tunakwenda uchaguzi. Maana ndio kipindi ambacho sasa tutakwenda awamu nyingine ya pili katika awamu hii ya sita.
Ninakushukuru huyu mwananchi Mtanzania, tunapoingia uchaguzi wa mwaka 2025, naomba sana na ninawaaminisha wategemee maendeleo makubwa zaidi ya hapa tulipo. Kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ana mapenzi makubwa sana na Watanzania wote, na ukizingatia yeye ni mama, mama hapendi kuona mtoto wake anapata shida. Na nikisema mtoto wake anaweza akawa ni baba, ni mtu mzima, si ndio? Lakini ni mtoto wa mama. Na ndio maana mnapofunga ndoa wakati fulani, mara nyingi iko hivyo, baba anakuwa na umri mkubwa, binti anakuwa na umri mdogo, na kwenye ndoa nyingi kuko hivyo. Lakini yule mama, mfano mimi jina la FYANDOMO ni la mume wangu, wananiita Mama FYANDOMO. Yaani tayari nimekuwa mama kwa sababu kila kitu mimi ndio nafanya. Ndivyo hivyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama wa Watanzania wote. Haijalishi ni baba ana umri wa kumzidi kiasi gani, lakini ni mama. Na nimeshasema sijawahi kuona kijana yoyote au mtoto anapata shida yoyote, ukiachilia mbali njaa. Kitu cha kwanza na kukimbilia kwanza, mama, mna shida moja mbili tatu. Mama anaangalia namna ya kusolve lile tatizo, ndo anaweza kumwambia mtoto au hebu mwambie baba yako, kama nadhani lifike mpaka kwa baba. Lakini mama ni nguzo ya familia. Kwa hiyo nawaomba sana pia Watanzania waendelee kuwa na imani kubwa sana na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ana mambo mengi makubwa mazuri ambayo yanatakiwa muendelezo. Kwa hiyo nategemea sana Watanzania watampa kula za kutosha Mheshimiwa Rais, lakini pia watawapa kula za kutosha waheshimiwa wabunge na madiwani.
Sawa. Taasisi yako inafanya kazi na wewe kwa ukaribu kwenye ofisi ya mbunge wa viti maalum Suma. Tuiangalie yenyewe hapa tunapoenda kumaliza. Mna mikakati gani kama taasisi yenyewe kufanya mambo mbalimbali kwa jamii
Mambo ambayo tumejiwekea kuyafanya, nadhani ndio hayo nimeyasema mwanzoni. Hayo ni kuyasimamia ili kuhakikisha na kwenda kutekelezeka. Nimeeleza kwamba hospitali zilizopo zingine ziko sawa, lakini hizi dispensary, vituo vya afya vina uhitaji. Nimeeleza vitanda vya mama na mtoto, lakini pia na mahitaji ya wanawake, lakini pia shuka zinatakiwa.
ambayo taasisi ndio itaenda kutekeleza haya sasa?
Mipango hiyo ipo sana. Kama imeanza na wilaya moja, imeenda wilaya nyingine, itatakiwa ifikie wilaya na nyingine na nyingine na nyingine ndani ya mkoa wa Mbeya kwa ajili ya wanawake.
Mimi nikushukuru sana na asante kwa kukubali kuwa nasi hapa kuzungumza naye mawili matatu. Tumeifahamu Mbeya kidogo, tumewafahamu wanawake ambao wamekufikisha hapa ulikofika na tumeona matarajio yako, na nikushukuru, lakini pia tukupongeze kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Tumekuwa tukiona kwenye vyombo vya habari kwa yale ambayo unayafanya kuhusiana na kuona namna gani unaipeleka Mbeya pale ambako panahitajika. Tumeona pia umeshirikiana vizuri na Mheshimiwa Spika kutoka kwenye taasisi yake kwa ushirikiano mzuri na taasisi yako, lakini pia tumeona serikali kupitia mkoa wa Mbeya kwa kushika mkono kuona namna gani unaweza kusaidia. Mimi nikushukuru sana na nikutakie majukumu mema mheshimiwa.
Asante, ninakushukuru sana.
Mtazamaji, haya ndo mazungumzo yetu kwa siku ya leo ambayo tulikuwa tunayazungumza hapa, na tumemtafuta mheshimiwa mbunge wa viti maalum Kutoka mkoa wa Mbeya ni Mheshimiwa Suma FYANDOMO ambaye tulikuwa naye hapa. Tumezungumza mengi, matarajio yake, kazi anazozifanya kama mbunge wa viti maalum, lakini ni yapi anatarajia kuyafanya hapo baadaye. Haya ndo machache ambayo tumeweza kukuletea hapa. Tukipata nafasi tena kwa yale ambayo atakuwa ameyafanya, pia tutarudi kumtafuta tuone mwendelezo wa yale ambayo ameyazungumza hapa, ameyafanya na ameyatekeleza kwa kiasi gani kama mbunge, lakini pia kama mkurugenzi wa foundation hii ya Suma FYANDOMO. Mimi naitwa Jackson Sekiete, ni kurejeshe sasa kwa wenzangu studio waendelee kukamilisha kipindi hiki cha The Bantu kwa siku hii ya leo.
The Bantu, The Bantu.